Mafunzo yanayohusiana na kilimo vijana vimewanufaisha, kwa sababu kuna vikundi ambavyo kati ya hivi vikundi unavyovikuta hawa vijana, kuna vikundi ambavyo wenyewe wamenufaika. Sasa hivi wameshakuwa na mitaji wao wenyewe, wanaweza kupanga bei mazao ambayo wanaweza kulima, wanaweza kujiajiri wenyewe na wanaenda kuajiri wenzao. Kuna vikundi vichache, sio wote ambao wameweza kufeli, na sehemu kubwa tunazungumzia kwenye wale ambao wenyewe wamekata tamaa, hawataki kujihusisha, aidha ni kwa sababu ya uvivu tu.
Mimi nimejifunza kilimo kwamba kilimo hai, kutokana na kilimo hai kisichokuwa tumia na mbolea, ambapo mbolea hiyo ya kutumia ni asili, ya kutumia mavi ya ng'ombe, kutumia mavi ya mbuzi, na mpaka sasa hivi hapa ni tayari tuna shamba lipo tayari tuliotengeneza, na tuna mboga ambapo ni za asili zilizotumia za makemiko. Tuna shamba napo lipo tayari. Na napenda kutoa hamasa vijana, kusema kweli tujikite sana kwenye kilimo, ambapo kilimo cha asili. Naomba tujiweke sawa.
Walengwa walikuwa ni wazalishaji, ni vijana ambao wanafanya shughuli za uzalishaji hasa hasa kilimo na ufugaji. Kwa hiyo tumejifunza sisi kama MVIWAMOLO tamasha hili katika halmashauri zingine tuna haja kulifanya kule ambako vijana wapo wanafanya shughuli za uzalishaji kwa lengo la kuhamasisha hasa katika kuwajengea uwezo kiujuzi kwa lengo la kuweza kuongeza thamani hasa bidhaa zao, lakini pia kuhamasisha katika kujiingiza katika ufundi stadi, kwa mfano ikiwemo cherehani, kufanya shughuli nje ya kilimo, lakini kama wanafanya kilimo manake waweze kuongeza thamani.
Matarajio ni vijana waweze kuinuka zaidi kiuchumi kama nilivyosema awali. Tunategemea kwamba mafunzo haya basi watayafanyia kazi na baada ya kuyafanyia kazi itawaongezea kipato. Tumesema tumewapa mafunzo mbalimbali, sio mafunzo ya aina moja, mbalimbali, ili basi waongeze chance, waongeze nafasi ya kujiajiri.
Azam TV, burudani kwa wote.